Majamaa, kuna video Jaymoh ameweka Jaymoh Decin, lakini shida hiyo video sijui ana imitate nani, lakini hizo masikio jo mtu wangu na mapua sijui.
Alafu mnataka kusema ground hainisikii. Mimi nasikiza ground ama namna gani? Asubuhi na mapema.
Mimi ni mrembo wewe.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha hii. Mama soko.
Ama namna gani?
Hivyo hivyo.
Ati sisikizi ground.
Unasikiza ground, mheshimiwa.
Sisikizi ground.
Unasikiza.
Why am I here?
Karibu sana mheshimiwa kwa hii show yetu ya Suthe Experience. Itakuwa 12 September pale KICC. Karibu sana mheshimiwa. Mheshimiwa, kitu tunataka ni support yako.
Kitu ya kwanza. Amenitendea.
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 Amenitendea. Emanueli amenitendea.
Ama namna gani? Kitu cha kwanza. Si kuna Suthe Experience.
Yes.
Naenda kulipia watu 1 billion tickets.
Tuko nayo. Tuko nayo.
Bas, bas, bas. Katika kila county nita make sure kila mtu ateti kwa sababu bei ya nyanya juu kuna Suthe Experience.
Hey.
Na kutoka leo Kamisi ndio itakuwa entrance katika Suthe Experience.
Kampuni tuliangusha.
Ama namna gani? Fanya hivi. Suthe Experience.
Hey.
Kila mtu atakula mkate kuota na soda na soda na soda na soda. Ako wapi Itumbi?
Itumbi.
We Macoins.
Sauti ya ground.
Macoins. We Macoins. We fanya kazi yako. Ako wapi Itumbi?
Itumbi.
We Itumbi.
Ndio huyu.
Itumbi, nataka kukuambia ground imeongea. Nasikiza ground, sisikize ground?
Unasikiza.
Ama namna gani? Kutoka leo yeye ndo PS wa kusikiza ground. Na kutoka leo Suthe Experience itakuwa kila mwaka. Ama namna gani?
Hey!
Namna gani?
Hey!
Asubuhi mapema.
Mheshimiwa, tulikuwa tunataka kujua bei ya nyanya itakuwa shilingi ngapi?
Itakuwa 4 bob. Kitu ingine ni warembo na Kasongo. Ako wapi warembo?
Sisi ndio warembo. Mheshimiwa, usituache hivyo.
Wapatie nyanya.
Usituache hivyo. Mheshimiwa.
Sijui ni promotion ya nani, sijui promotion ya Suthe. Suthe ni nani? Jaymoh, hiyo content yako imeenda group of school mtu wangu. Yaani wewe unafanya tuonekane sisi kama upcoming content creator ni kama yani tunacheza mtu wangu. Mzee, kama hujaenda uone hiyo video ameweka tu saa hii, sijui ana imitate nani, lakini kwa comment section kuna mtu amemuuliza kama Kama anapenda Subaru. Ah, bana, imekuwa ngumu bana, nimecheka tu. Ah, hapana, Jaymo. Ah, hapana. Acha end hiyo video.
Ai, kutetea Jaymo sasa itakuwa ngori. Ai. Hii nayo, hii skit nayo ni ngori, lakini sasa kukutetea, sijui kama uko na lawyers. Sijui kama watakukujia na Subaru. Jaymo. Yenyewe ni mbaya, ni mbaya. We.
Haki mahali imefika sasa. Jaymo Decin atatumaliza. Hii ni nini sasa haki?
How are you? Good morning. What's the name?
I don't want peace. I need problems.
What are you doing?
Ndio hiyo sasa.
Is it fashion?
Haki Jaymo. Huyu sasa ndio the goat. Ndio mbuzi. Si mlisema nani? Anaitwa nani? Ni noma, ni hatari, ni danger guys. Hey.
Jaymo Decin, why? Jaymo, why? Choke Jingli, why? Was it necessary, bro? Like, bro. Ujaluo jinga. Was it really, really necessary? Was it okay? Wait, was it really, really necessary? Jaymo, surely. Tume unveil tu look mpya, tume launch look mpya. We pia hiyo luku yetu mpya sasa ushai. Ai Jaymo, ah Jaymo, sisi nayo umetumiza Jaymo. Ujaluo jinga. We Jaymo.
Majamaa, mimi ndo brand si nini? Sasa unajua kampeni inakaribia. Sasa ukiangalia hapa number 1 ako na tablet yake hapo. Ana cram vitu za kuja kuambia. Si anataka kucram, ana cram, ana cram. Kampeni ikianza tu hivi jamaa, hata kuona kila kitu kwa kichwa. Mimi naambia ni bulanda, bulanda.
Na raundi hii president aapishwe na kamusi. Hii mambo yenye mnaletea Biblia mchezo hii hatutaki. Na mtu ukija na slogan yako kama wewe ni mwizi, wewe sema utakuwa mwizi, utakuwa naiba milioni fulani na fulani na fulani. Tukae tukijua. Sasa tukuja tuwenu wa kanisa alafu baadaye ukuwe ibilisi. Haro. Ambia huyo Monda aache hiyo mchezo bwana. Raundi hii patianeni kamusi bwana, mtu aapishwe na kamusi, msijaribu kupeana Biblia hapo. Ah ah. Mtu alikuja na slogan ati yeye ni wa Yesu, kuconvince wa mama. Tumeshawasoma.
Once upon a time kulikuwa na kitu inaitwa tribeless Gen Zs. Wao walisema hawana kabila yoyote, wao walisema wa identify from any tribe, na wao hawataki kujali unatoka wapi ama unaenda wapi, we tribe yako ni gani. Wao walisema wao wako tribeless. Kuna watu ambao walikuwa celebs during that time, wakaanza kuwa ma celebrity, wakaanza kuitwa kwa media interviews kwa sababu wao ndio walionekana kuwa among the frontliners kwa hiyo mambo ya sijui tribeless Gen Zs. Lakini hao watu time walikuwa wanaenda interviews wakapata some break hapo ndani ya interview, na hizi ndio vitu walikuwa wanaongelea kwa hiyo break.
Usijaribu hapa kutuletea maneno ya emotions wewe.
No, just a moment.
Ati the one doing what? Ati is the one who has started the topic.
Do you think whatever you have said are facts?
Of emotion.
Are you from Luo Nyanza, right?
Definitely.
I'm from Sudan.
Yeah, no. This guy from Yes.
What do anapewa passport za free?
No. Remember, these people from Luo Nyanza are supporting the government more than the Kalenjin do.
Exactly.
Yes, no.
Because we have
They have lost.
Sasa my friend, kama wewe unasema wewe ni tribeless Gen Z, mbona unagundua huyu jamaa anatoka from Nyanza? Mbona unagundua kwamba huyu jamaa ni Mjaluo? Na kwani kusupport William Ruto kama wewe ni Mjaluo ni mbaya, eh? Si pia Kikuyus walisupport William Ruto in 2022. Nani alisema ni mbaya? Si mlisupport yeye in 2022? Nani alisema ni mbaya?
After kumsupport sasa kumpea 4 million votes, sasa siku hizi hamumutaki. Sasa kutomtaka sasa inamaanisha kwamba wale ambao wanamsupport ni wabaya sasa, eh? Nani alisema hivi? Nani sisi ni tribeless Gen Zs? Hakuna wakabila hii Kenya kama hao Gen Zs wenye mnasema. Gen Zs ni wakabila kabisa.